Leo hii KingoFarm tumewaletea maajabu ya maji ya mchele, yale maji ambayo yanapatikana baada ya kuosha mchele. Kama wewe ni mfugaji wa kuku, basi yale maji usiyamwage. Osha mchele wako, yale maji yatumie vizuri kwa kuku wako. Tunashauri kutumia haya maji ya mchele au tunashauriwa kutumia haya maji ya mchele kwa sababu maji ya mchele yana vitamini B, vitamini C, vitamini E, amino acid pamoja na madini mengi ambayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya kuku. Ni kitu ambacho kinapatikana bila kutumia gharama yoyote ile, lakini matokeo yake ni makubwa. Ukiona hiyo siku wewe hauwezi kuweka vitamin au hauna vitamin au umetamani kutumia vitamin ya asili, basi tumia haya maji ya mchele. Lakini pia haya maji ya mchele ni muhimu sana kwa sababu yanakinga magonjwa mbalimbali. Yanakinga magonjwa yote ambayo yanasababishwa na bakteria kama miharo ya aina yoyote ile. Miharo huwa unaweza ukaikinga kwa kutumia haya maji ya mchele. Lakini pia ukiona kuku wako wana miharo, ukiwapa maji ya mchele kuna kuku watapona. Ni tiba nzuri sana ya magonjwa ya bakteria ikiwemo hayo magonjwa ya miharo. Lakini pia haya maji ya mchele yanachochea sana utagaji, yanachochea utagaji na yanawafanya kuku watage yai ambalo lina ubora, lina kiini cha njano, lakini pia lina gamba gumu. Gamba linakuwa gumu kwa sababu ya madini ambayo yanapatikana kwenye haya maji ya mchele. Na kitu kingine, maji ya mchele yanasaidia kuku aweze kuwa na manyoya mazuri. Kuna wakati unaona kuku manyoya yake hayajakaa vizuri, ni mabaya, yani ukimwangalia yule kuku yale manyoya unaona kabisa huyu kuku labda anasumbuliwa na ugonjwa fulani au hayuko sawa kiafya. Sasa namna ambavyo unaweza ukaboresha yale manyoya ni matumizi tu ya haya maji ya mchele. Na haya maji ya mchele yatafanya hivyo kwa sababu ya virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye hayo maji ya mchele, ikiwemo kiwango kikubwa cha amino acid. Lakini pia faida nyingine ambayo utaipata kwenye haya maji ya mchele, maji ya mchele yanasaidia ngozi au ile ngozi ya nje ya kuku iwe nzuri, iwe inamvutia hata yule mlaji, inakuwa ni ngozi nzuri ambayo ina afya nzuri na italeta nyama nzuri. Lakini pia kitu kingine, maji ya mchele yanaimarisha kinga kwa kiwango kikubwa sana. Yana uwezo mkubwa wa kuimarisha kinga kwa sababu ya hizi vitamini B, vitamini C, vitamini E, amino acid pamoja na madini ambayo yanapatikana. Muunganiko wa hivi vitu vyote huwa unasaidia mwili wa kuku uweze kuwa imara au uweze kuwa na uwezo mkubwa wa kupambana dhidi ya magonjwa mbalimbali ambayo anaweza kukabiliana nayo. Na hata anapokuwa katika hali ya ule ugonjwa, basi mwili wake uweze kujitetea au uweze kuwa na kinga ambazo zitamsaidia yeye aweze kupona kwa haraka. Na faida nyingine ya kutumia majani ya mchele, majani ya mchele yanapunguza kiwango cha mafuta ambacho kimezidi. Kama tunavyojua, kuku akiwa na mafuta mengi anashindwa kutaga vizuri na kuna wakati anakufa ghafla. Kuku akiwa na mafuta mengi huwa anakufa ghafla, anapatwa kama na pressure, anazunguka alafu anakufa. Kwa hiyo kama kuku wako ana changamoto hii ya mafuta mengi, basi unaweza kutumia haya maji ambayo unaoshia mchele kwa ajili ya kupunguza yale mafuta au kuwafanya waweze kuwa na kiwango sahihi cha mafuta ambayo yanahitajika kwenye miili yao. Ukiona kuku wako hawatagi kwa sababu ya uzito mkubwa, basi jua mafuta yamezidi. Kwa kama mafuta yamezidi, unaweza kuwawekea pumba ya mpunga. Yaani pumba ya mpunga ni ile pumba laini ambayo inapatikana kwenye baada ya kukoboa ule mpunga. Lakini ukiikosa hiyo pumba, basi tumia haya maji ambayo umeoshea mchele. Ukishaosha mchele, tumia yale maji kwa ajili ya kupunguza mafuta kwenye miili yao. Sasa matumizi ya haya maji ya mchele, unaweza ukaweka ratiba ambayo angalau kila wiki siku 3 ukawa unawekea haya maji ya mchele. Utakachokuwa unafanya, ukiosha mchele unayaweka yale maji wanakunywa, wala usiyachanganye kwenye maji ambayo wanakunywa, hapana. Ukishaosha mchele, yale maji wewe wawekee wanywe, hata wakinywa wakamaliza sio mbaya, lakini kama unayo mengi pia wape hata wanywe siku nzima, hakuna shida yoyote ile. Lakini kama ni machache pia wape wanywe, wakisha kunywa leo na kesho tena utaweka na kesho kutwa. Ninaposema wape siku 3 mfululizo, manake ni kwamba ukioshea leo uwaweke leo na kesho ukiosha uwaweke kesho, sio yale ya leo yabaki, yani umeoshea leo yakae leo, kesho kesho kutwa, hapana. Yale maji yataharibika na Homa ya matumbo. Hizi tiba za asili ninavyosema siku 3 mfululizo, naona kuna maswali mengi sana, labda watu wengi hawanielewi. Ninavyosema siku 3 mfululizo, manake leo utengeneze nyingine, kesho utengeneze nyingine, na kesho kutwa utengeneze nyingine. Japokuwa kuna tiba nyingine unaweza ukazitengeneza ukachanganya vizuri ukaziweka kwenye friji na ukatumia kwa siku 3 bila kuharibika. Lakini tiba kama hizi za maji ya mchele unatakiwa ukishaosha mchele wako, wape kuku wanywe yale maji, wakimaliza basi na kesho tena utafanya hivyo hivyo, na kesho kutwa utafanya hivyo hivyo. Usiache ya jana ukawapa leo, hapana, ya kila siku yatumike siku hiyo hiyo. Haya maji ya mchele unaweza kutumia kwa kuku aina zote, kama ni broiler, ni kienyeji, ni chotara, ni layers, kote huku yanafanya vizuri na wala hayana shida yoyote ile. Lakini pia nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo uunganishwe na hilo kundi. Hili kundi huwa linadumu kwa muda wa miezi 2. Na huduma nyingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji. Kitakuelekeza namna ambavyo unaweza kumlea kifaranga kuanzia yule kifaranga mdogo mwenye siku 1 mpaka anakuwa kuku mkubwa, umpe chanjo gani, vitamini gani, dawa gani, pamoja na formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula. Yote hayo utayakuta kwenye hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kwa wewe mfugaji ambaye unafuga hujui, unapata changamoto za magonjwa, vifo, au hujui formula mbalimbali za kutengeneza chakula, hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji kitakufaa. Lakini kwa wewe mfugaji ambaye unapenda kuongeza maarifa, hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji pia kitakufaa. Kitabu kingine ni kitabu cha Tiba za Asili za Kuku. Kitabu hiki kina tiba zote za asili za kuku, kina vitamini zote za asili za kuku, lakini pia kina kinga mbalimbali za magonjwa ya kuku. Kabla kuku hajaumwa unatakiwa umkinge. Kwa hiyo kwenye hiki kitabu utakutana na kinga mbalimbali za asili ambazo zinakinga magonjwa ya kuku. Hivi vitabu ni soft copy, ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email tunakutumia kwenye email yako. Gharama ya hivi vitabu, kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Kitabu cha Safari ya Ufugaji ni shilingi 10,000 na kitabu cha Tiba za Asili za Kuku ni shilingi 10,000. Ni vitabu vizuri sana ambavyo vitakusaidia kupunguza changamoto au kumaliza kabisa changamoto za ufugaji. Tunaamini ukiwa na hizi huduma tatu, huduma ya kundi la mafunzo, kitabu cha Safari ya Ufugaji pamoja na kitabu cha Tiba za Asili za Kuku, utamaliza kabisa changamoto zako za ufugaji, kwa sababu changamoto zote utazitatua kupitia hivi vitabu pamoja na hilo kundi la mafunzo. Kama una uhitaji wa hizi huduma basi utachukua namba hapo kwenye video, unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe. Asanteni sana, lakini niwakumbushe kitu kingine kwa wale watu ambao wanahitaji kuku wa kufuga. Kuna kuku aina ya broiler wapo Tanga, eneo linaitwa Kange, wana mwezi mmoja. Kama unahitaji hao kuku uko maeneo ya Tanga au jirani na Tanga, utachukua namba kwenye video. Lakini pia kama unahitaji vifaranga wa Malawi, vifaranga wa broiler kienyeji, pia wanapatikana Tanga. Kama unahitaji nao utachukua pia namba kwenye video. Asanteni sana na Mungu awabariki.